Bwana, taarifa za mtambo wa VAR kuwekwa kwenye mchezo kati ya Simba dhidi ya Orlando nadhani zipo wazi, na picha ambayo unaitazama sasa hivi hapo juu ni mtambo huo wa VAR ukiwekwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kwa ajili ya mchezo wa kombe la shirikisho Afrika kati ya wenyeji Simba Sport Club dhidi ya Orlando Pirates ya nchini Afrika Kusini. Na pia kuna posti ambayo imepita, nimekuonyesha jinsi gani ambavyo walikuwa na viseti kule ndani na mambo yanaenda kama hivyo. Lakini pia mchezo huu utapigwa Jumapili Aprili 17 katika uwanja huo, ikiwa ni mzunguko wa kwanza katika hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho. Kwa hiyo picha unayoiona hapo juu ni mtambo huo wa VAR, yani Video Assistance Referee, na ambao pia uliweza kugundulika ama kuasistiwa rasmi mnamo mwaka 2018. Nadhani pia story hiyo nimeweza kukusogezea. Sasa kuelekea mchezo huo pia shirikisho la soka Afrika CAF limeweza kuruhusu idadi ya mashabiki kuwa 60,000 tofauti na wale 35,000. Lakini pia kocha wa Simba Sport Club ni Pablo Franco aliweza pia kuomba uongozi kuweza kuhamisha kambi. Lakini pia ofisa habari ama meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ali alisema pia kuna uwezekano wa kuhamisha kambi kutoka pale kwa siku zote hizi kwa ajili ya ulinzi zaidi. Lakini pia nikukumbushe kama kambi itaweza kuhamishwa, hii ni mara ya pili msimu huu katika michuano hiyo. Simba alifanya tukio la kuhamisha kambi ambapo walipokuwa wakijiandaa na mchezo wa kwanza wa makundi dhidi ya ASEC Mimosas ambao ulichezwa Februari 13, nikukumbushe, kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, na walihamia kambi na kujificha katika hoteli moja kubwa ya Element hapa jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo kama wakifanikiwa hilo, basi itakuwa ni mara ya pili kufanya tukio hilo. Nadhani pia itakuwa clear hiyo. Ndiyo, endelea kukaa na sisi. Hii ni Talent Online TV kwa habari za michezo na burudani masaa 24 siku 7 za wiki. Utakuwa umetisha sana. Nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine, lakini pia nikukumbushe, unaweza kuachia comment tufahamu unatupata ukiwa wapi ama tunakupata ukiwa wapi. Utakuwa umetisha sana. Asante na kwaheri.